Naam, karibu mwanaspoti, nikupe jazanda kamili ya jinsi mambo yalivyojiri katika nyuga tofauti tofauti ya humu nchini, kote barani na bila shaka kote ulimwenguni. Mimi ni Art I Lemuka. Waliokuwa mabingwa wa ligi ya wanaume ya mchezo wa voliboli GSU waliandikisha ushindi katika michuano ya mkumbo wa pili ya ligi hiyo ya mchezo huo baada ya kuilaza Nairobi Prisons seti 3-1, huku mabingwa watetezi kwa upande wa kinadada Kenya Pipeline wakipata ushindi wao wa pili mtawalia katika michuano hiyo iliyoandaliwa katika uwanja wa Ulinzi.
GSU ilishinda seti mbili za mwanzo alama 25 kwa 21 na 25 kwa 20 kabla ya kupoteza seti ya tatu 23 kwa 25. GSU ilijibidisha na kushinda seti ya nne pointi 25 kwa 12.
I would not say that it was supposed to be an easy match because every team that comes here prepares well. It was a fair game, and there is no team that will come here that is underdog or something. There was a small technical error that we did, and that one costed us a set. That's why we went to correct it, and we came back with full force.
Katika mchuano mwingine, Kenya Army ilishinda Rift Valley Prisons seti 3-1. Kenya Army ilipoteza seti ya kwanza alama 17 kwa 25 kabla ya kuimarisha mchezo wake na kushinda seti zilizofuatia alama 25 kwa 20, 25 kwa 21 na 25 kwa 22. Administration Police waliinyuka DOD CUAA seti 3-1 za 25 kwa 23, 25 kwa 21 na 25 kwa 15. AP ilipoteza seti ya kwanza pointi 23 kwa 25. Equity iliandikisha ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Base Yetu katika ukumbi wa Kasarani.
The match was quite well. We deserve victory on that. AP is an upcoming team. It's a very good team, but we managed to get a set, and that we thank God for that. We want to pray that even as we go for the next match, we are going to do our best.
We had prepared well, and at least my boys have performed well. And we are eyeing for better results tomorrow, and we have another one on Monday.
Katika michuano ya kina dada, mabingwa watetezi Kenya Pipeline waliendeleza msururu wao wa matokeo mazuri kwa kuilaza DCI seti 3-1. Kenya Pipeline ilishinda seti ya kwanza alama 25 kwa 19 kabla ya DCI kushinda seti ya pili alama 25 kwa 23. Mabingwa hao watetezi walijikakamua na kushinda seti mbili zilizosalia alama 25 kwa 21 na 25 kwa 14.